Jarida maarufu kutokea huko nchini Marekani liitwalo Rolling Stone wametoa orodha ya nyimbo 40 bora zaidi kutokea hapa barani Afrika kwa mwaka 2024. Wao hii article yao wameita The 40 Best Afropop Songs of 2024. Wamekuwa wakifanya hivi miaka ya nyuma. Kwa hiyo ni utaratibu wao kutoa orodha ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri katika sehemu tofauti tofauti. Nimeangazia ili bara la Afrika cause as you know, najua mnatamani sana kusikia nyimbo gani hasa wao wameona zimefanya vizuri zaidi kwa mwaka 2024 hapa barani Afrika. Na naomba nisipoteze muda, tuanze na nafasi ya 40. Tuanze ku count down. Nafasi ya 40 naona wameipa ngoma ya Rosaline Layo inaitwa Low Low. Huyu ni msanii kutokea huko nchini Ivory Coast. Hiyo ndo nafasi ya 40. Nafasi ya 39 ni ngoma inaitwa Osimamane, inaitwa Check. Nafasi ya 38 ni ngoma ya kwake Kiblack, inaitwa Bukan akiwa na Franglish. Nafasi ya 37 anaitwa Dako, yuko na Des Dayo, ngoma inaitwa Favorite Girl. Nafasi ya 36 ni Piece of My Heart kutoka kwake Biggest Bad, anaitwa Wizkid. Nafasi ya 35 ipo ngoma inaitwa Take Your Vibes and Go ya kwake Kito. Nafasi ya 34 ni ngoma inaitwa Suspect, ni ngoma inaitwa Rosbar ya kwake Suspect 95. Nafasi ya 33 ni ngoma inaitwa Tonight ya kwake Nikita Kering. Okay, hongera sana Nikita Kering. Nafasi ya 32 ni ngoma inaitwa Favorite Story ya kwake King Promise akiwa na Sarkodie, mkali wa muziki wa rap kutokea huko nchini Ghana. Nafasi ya 31 ni ngoma moja inaitwa Ogechi Remix ya kwake Boy P akiwa na Davido. Nafasi ya 30 kamili, 30 kuna ngoma inaitwa Tutu Lace ya kwake Josei. Nafasi ya 30 ya 29 kumradhi, ni Ebasini, bonge moja la piano ya kwake Tyler ICU akiwa na wakali wengine wa muziki wa mapiano kutokea huko nchini Afrika ya Kusini. Nafasi ya 28 ni ngoma inaitwa Forgiveness ya kwake Tiwa Savage. Nafasi ya 25 27 kumradhi, ni ngoma inaitwa Falek ya kwake Teves. Nafasi ya 26 ni ngoma inaitwa Cham Tham ya kwake Watendawili kutoka huko nchini Kenya. Nadhani wa Kenya mnamfahamu vizuri. Nafasi ya 25 ni ngoma inaitwa Level ya kwake Niniola, huku nafasi ya 24 ni ngoma inaitwa Resurrect ya kwake Odunsi The Engine akiwa na wakali wengine. Nafasi ya 23 ni I Choose ya kwake Bien. Nafasi ya 22 ni Odo ya kwake Asa. Nafasi ya 23 21 kumradhi, ni Wadibusa ya kwake Uncle Waffles akiwa na wakali wengine wa muziki wa Amapiano. Nafasi ya 20 ni guess what? Nafasi ya 20 ni the one and only Platnumz Diamond all the way kutokea hapa East Africa. Ngoma inaitwa Komasava akiwa na Khalil Harrison pamoja na Shlain Kosi. Nafasi ya 19 ni ngoma inaitwa Amagia. Nafasi ya 18 ni ngoma inaitwa Sikomen ya kwake Kif No Beat. Nafasi ya 17 ni ngoma ya Kizz Daniel inaitwa Twetwe akiwa na Davido. Nafasi ya 16 ni ngoma inaitwa Funk 99 ya kwake Shakes akiwa na Lim Crazy. Nafasi ya 15 ni Risk ya kwake Victon. Nafasi ya 14 ni Happiness ya kwake Saza akiwa na Shake. Nafasi ya 13 ni ngoma inaitwa Ma Prefere ya kwake Daju. Nafasi ya 12 ni ngoma inaitwa Shege ya kwake Rofnan. Nafasi ya 11 ni ngoma ya Active ya kwake Asake akiwa na Travis Scott. Nafasi ya 10 ni Lagos Love Story ya kwake Ayra Starr. Nafasi ya 9 ni ngoma ya kwake Tamsa. Nafasi ya 8 ni ngoma inaitwa MP the Danzo. Ni ya mapiano hizi. Ni ya mapiano ya Kabza De Small akiwa na wakali wengine wa mapiano kutokea huko nchini Afrika Kusini kama DJ Maphorisa na wengine wengi. Nafasi ya 7 ni Extra Pressure kwake Bensoul akiwa na Bien kutokea huko nchini Kenya. Nafasi ya 5 ni Sholabam Remix ambayo ameshirikishwa Burna Boy as you know. Nafasi ya 4 ni Hype ya kwake Aya Nakamura akiwa na Ayra Starr. Nafasi ya 3 ni Jump ya kwake Tyla. Nafasi ya pili ni Ozeba ya kwake Rema, huku nafasi ya kwanza, naomba twende haraka haraka tuone nafasi ya kwanza ameshika nani. Nafasi ya kwanza tunaambiwa imeshika ngoma ya Love Me Jeje ya kwake Tems. Unahisi hii orodha ya hawa Rolling Stone ya ngoma 40 bora zilizofanya vizuri zaidi kwa mwaka 2024 kutokea hapa barani Afrika iko sahihi au haiko sahihi? Kumbuka Diamond Platnumz yupo katika hiyo orodha. So ni good news kwetu sisi kama Watanzania. Naona kama ametutoa kimasomaso hivi, tusiaibike na aibu hizi ndogo ndogo. Maoni yako wewe ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time. Kila mtu ana ndoto, ila kuzitimiza ndiyo changamoto. Nimekuja na fursa inayoweza kusaidia wewe kutimiza ndoto zako kwa urahisi kabisa. Ni kwa kutumia mtandao mpya uitwao Ona Sasa. Ni mtandao kama ilivyo mitandao mingine kama Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na mingine mingi ambayo wewe unaifahamu. Ila hawa utofauti wao na hiyo mitandao mingine ni kwamba wameamua nawe mtumiaji pia unufaike, hata mtumiaji wa kawaida kabisa ambaye siye content creator. Wewe hata kama unaposti picha utakuwa unalipwa kila mwezi kwa kuposti hizo hizo picha, na vigezo vyao vya kulipa sio vigumu kama ilivyo mitandao mingine. Ukifikisha followers 5000 tu, just imagine, followers 5000 tu unaanza kulipwa. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install app ya Ona Sasa, fungua account, make sure kwenye kuandika ile username herufi zote zinakuwa ndogo, then usiache space, andika password yako, fungua account, then follow account yetu ya Middle Simba. Mimi nitakusaidia wewe kupata watu na nitakuelekeza pale ambapo utakwama. Ukikwama nifate mimi DM, nitakuelekeza ufanye hiki na hiki na hiki ili uweze kupata watu wengi zaidi na posti zako ziweze kuwafikia watu wengi zaidi, ujiingizie fedha nyingi kama wanavyolipwa watu wengine. Tayari wale wajanja ambao walishtukia hii fursa mapema wanaingiza mamilioni ya fedha kila mwezi. Nawe pia unaweza ukafanya hivyo kama ukichangamkia hii fursa sasa. Naomba nirudie tena, ingia Play Store au App Store, search app ya Ona Sasa, install your app, fungua account, kisha follow account yetu ya Middle Simba, alafu anza kupost. Ukikwama wewe ni DM tu kwenye huo huo mtandao. Umekwama wapi? Mimi nitakuelekeza ufanye hivi na hivi uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.